Tuko Taifa, tumetoka kushuhudia mchezo wa pili kati ya Simba na Kagera Sugar. Mbele yako unamwona huyu ni shabiki wa Yanga ambaye amejitokeza kuliangalia chama la Simba akiwa amevaa uzi wake hapa. Mimi nataka tuzungumze naye. Kwanza ameonaje mchezo wa leo? Inakuwaje mzee?
Fresh, tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ndio hivyo umeisha. Turudi zetu majumbani kupumzika.
E bana, tuanze kwanza na kwenu. Nyie mmeliamsha kule Arusha bao 2-0. Mayele kama kawaida, Morrison kama kawaida. Tuzungumzie mchezo wenu kwanza. Performance ya kikosi chako unakionaje kwanza?
Performance ilikuwa ni nzuri japokuwa wale Coastal Union walikuwa wanaingia toto sana, walikuwa wanacheza rafu za kipuuzi, lakini na refa pia alikuwa anawabeba beba. Lakini Inter ni issue, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumechukua pointi tatu muhimu. Basi maisha mengine yaendelee.
Tuje kwa hapa kwa Mkapa bana. E bana, Simba wameshinda, lakini kikubwa kabisa ni yule bwana mzungu ambaye nyie mlikuwa mkimziaki sana. Mlete mzungu, mlete mzungu, ana bara huyo. Tayari kashaanza kuonyesha mabara yake. Mimi nataka tuzungumze kuhusiana na Dejan.
Unajua siku zote wanasema kwamba hata mwanamke ambaye hapati mimba akipata mimba mji mzima mate. Umeona eh? Kuna kitu kingine ninachoweza kusema ni kwamba kipofu kaona mwezi. Kwa ni kwamba amebahatisha, hata goli lenyewe uliona wale wachezaji wamejigonga. Yaani ile goli hata kama ingekuwa ni Mage hapa angefunga. Umeona eh? Kwa hiyo yani mzungu mimi for sure, mimi kama mimi mzungu bado simuelewa.
Kwa alichokifanya wewe ukiangalia sura na tashtiti za mashabiki wa Simba leo wamekuwa na furaha. Na hiyo yote si kwa sababu ya ushindi wa bao 2, ila ni kwa sababu ya ile goli ambalo amelifunga mzungu. Wewe kwako unachosema muelewi ni kipi ambacho kinakufanya useme au muelewi mzungu?
Unajua nchi hii toka historia imeumbwa, sawa eh? Na tumeanza yani toka kipindi ambacho nchi imepata uhuru, sawa? Katika clubs ambazo zilikuwa ni za kwanza kuleta wazungu ilikuwa ni Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo kwa Simba kuleta wazungu ilikuwa ni kitu ambacho ni nadra. Hem, niambie mara ya mwisho mzungu kuja Simba ni lini? Kwa Simba walikuwa wanafurahia, hawajawahi timu yao kuwa na mzungu. Umeshanielewa? Sio kwamba wanashangilia goli. Yaani walikuwa wanashangilia ule mzungu, yaani mzungu wa kwanza kucheza Simba. Kwa hiyo nachoweza kusema tu ni kwamba tunaendelea kuangalia, sawa eh? Tutaangalia panapovuja inyeshe, tuone panapovuja.
Turudi uwanjani. Nimsaidie Meida. Naitwa Maji wa Simba Sports. Nimsaidie Meida. Sisi hatuna furaha kwamba leti mzungu nini. Performance ya mzungu leo imeonekana. Ni performance nzuri kuliko mchezo miwili iliyopita. Amecheza kwenye mechi ya watani wa jadi Ngao ya Hisani, tumeona performance yake. Amekuja amecheza juzi dhidi ya nani wale tulioanza nao. Tumeona, lakini performance ya leo imezidi kuimarika. Amezidi kutuonesha kwamba ana kitu. Anatuonesha mashabiki kwamba ana prove wrong hawa watu ambao wanaona kwamba hana kitu. Mdogo mdogo jinsi anavyokuja atazidi kufanya mambo mazuri na makubwa. Kwa ile huwezi kusema kwamba ile goli eti ameotea. Hapana. Effort yake, nguvu yake, juhudi yake imemfanya yeye kufikia kile alichokifikia leo na kushinda lile goli. Sio sisi mashabiki kuwa na raha, lakini tumekata kuonesha mashabiki wa Yanga, wa Simba wasiokuwa na imani na mchezaji. Tumpe muda, tumpe nafasi. Ana kitu.
Unaamini kwamba Dejan ataonyesha kile ambacho watu wengi wanaona kama hawezi kukionyesha?
So far kwa hichi ambacho amekionyesha leo anaonekana anakuja. Comeback yake sio mbaya. Kwa sababu nikwambie kitu, hakupo pre-season na wachezaji wenzake. Umeelewa hicho kitu? Amekuja ameungana na timu sasa hivi. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwa mimi Maji, mimi naona ana kitu, tuendelee kumpa muda.
Tumalize kwako wewe.
Mimi bado mzungu sijamuelewa. Unajua wazungu wengine ambao wanakuja mjini ni Wazaramo. Umeshanielewa? Kwa sababu yule anakaa yule mzungu za ndani hizi na wapa za ndani hizi. Yule mzungu alikuwa anakaa mtoni kwa Azizi Ali hapa.
Hatujamaliza.
Mimi nimemaliza jamani, asante.
Hatujamaliza, mlete mzungu. Hatujamaliza, mlete mzungu.
Leta mzungu.
Mimi nafikiri anazungumza kwa ajili ya ushabiki.
Sio leta mzungu, alete
Ndugu mtangazaji, muangalie macho yake ndugu yangu, alafu utajua nini anawaza. Naomba mumzumu macho yake. Naomba mumzumu macho yake. Anatamani kulia. Hapo alipo ni mtu ambaye dakika moja akizidi analia. Kwa hiyo nadhani analia kwa sababu anajua namna gani ule mzungu atakuja kuwafanya. Kwa naamini ni swala la muda tu.
Huyu
Okay.
Hatujamaliza, mlete mzungu.
Okay.
dada hapa anasema kwamba analia hapa. Najua mnafahamu Tanzania nzima na taarifa, tumepata msiba mkubwa. Mwenyezi Mungu azipumzishe roho za marehemu wale, na pia kwa wale wenzetu ambao wana majeraha, naombea kwa Mwenyezi Mungu wapate tahfifu, warudi katika majukumu yao ya kawaida, basi na kazi iendelee.
Basi shukrani sana.
Asante.